Alizojipatia.
Edo, Selemani Mwalimu baada ya kusajiliwa Simba akiwa na jezi ya Taifa Stars anapachika mpira kwenye kamba, watu wanarudi kati. Nilikuuliza wakati amesajiliwa Simba na tulipiga story hapa, kitu gani cha kitofauti umemwona akiwa na jezi yetu ya timu ya taifa?
Nilikwambia Oscar, kwanza kuna watu kadhaa wa kunielewa
Yaani kuna kuvaa jezi yetu na ukiwa Simba na kuna kuivaa ukiwa sehemu nyingine.
Ya. Sasa
Tangu amesajiliwa na kutambulishwa kama mchezaji wa Simba, amevaa jezi ya Taifa Stars, watu wameitwa kati.
of course Simba hawajamuona na kuna Simba hawakunielewa niliposema kwamba huenda ni mshambuliaji mzuri kuliko Ateba na Mukwala.
Mwalimu, nakumbuka.
Unakumbuka nilisema kwamba Mwalimu ni mshambuliaji mzuri kuliko Muteba na Mukwala.
Ndio.
Watu wengi hawakunielewa kwa sababu watu wengi hawakumfahamu. Sisi hatufuatilii wachezaji wa timu ndogo, tunafuatilia wachezaji wa Simba, Yanga na Azam, na wanaojua sana kidogo mpira wanafuatilia na Singida. Ndio maana wanawafahamu kina Bada, hawa kina Somba wanafahamu wachezaji. Lakini kufuatilia timu nyingine, Mwalimu alikuwa hatari hapa kabla hajaenda nani Wydad.
Ndio.
Na Wydad ilijiridhisha kwamba huyu anafaa, na yeye mwenyewe nimeongea na Mwalimu anasema wamemruhusu kuja on loan kwa kinyongo sana Wydad Casablanca, kwa sababu wao wanamchukulia kama upcoming young star.
Yeah.
Sasa kwa hiyo wanammanage namna ya kucheza zile dakika, sio kwamba wanamchukulia mchezaji ambaye ni reserve au hafai, umeelewa? Lakini yeye ndio mwalimu ndio amelazimisha zaidi yeye kuja on loan Simba ili apate dakika nyingi, ila wao walikuwa na uhakika next season watampatia dakika nyingi. Kuhusu mchezaji wa namna gani, he is quick. Oscar niliongea niliwahi kukuambia kwamba ni mwepesi na ana jicho la bao.
Nakumbuka.
Ule mpira ameuparaza Samatta, unaona jinsi alivyopitia.
Ndio.
Na haikuwa mara ya kwanza, kuna wakati alikuwa anataka kufunga tena, kagongana gongana na kipa. Ile ilikuwa ni mara ya pili. Yuko quick, mpira Samatta ameuparaza, yeye ameutokea na alivyotazamana na kipa amescore. Kwa sababu kutazamana na kipa sio sababu ya, sio lazima ufunge.
Yeah.
Ya, hiyo ni sifa nyingine tofauti, kufikia na kutazamana naye na kufunga ni jambo jingine. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema yeye Clement ni asset kubwa kama Samatta na Msuva wakiondoka kwa umri na kwa viwango vyao.
Ali Salim pale Msimbazi Somba ameagwa, pewa mkono wa kwaheri, na muda mchache tukapata taarifa pia ametangazwa kujiunga na Dodoma Jiji Football Club. Tunaweza kusema kuna muda mwingi amechelewa kwa kukaa muda mrefu sana Simba.
Kwangu mi naamini hajachelewa kwa sababu muda ambao amekaa Simba amejifunza. Sasa kile ambacho amejifunza tukione kwenye timu ya Dodoma Jiji, na kama hato perform tunaamini sasa ndo kachelewa, kwa sababu ni ngumu sana kumjaji mtu ambaye hajacheza hata mechi moja, umenielewa?
Ndio.
Kile ambacho atakacho deliver akiwa na Dodoma Jiji ndo tutaona kwamba hapa alichelewa ama ilikuwa ni wakati sahihi kuondoka, kwa sababu Ali Salim sio golikipa mdogo, sio golikipa kwamba eti ndo mchanga anakuwa, ameshacheza mechi nyingi, ameshacheza mechi za pressure, amecheza michuano ya kimataifa, akafundishwa na walimu mbalimbali. Huu ni wakati wa yeye kutuonesha alikuwa anachojifunza akiwa Simba ni sahihi au alikuwa ana mark time na kupiga pesa.
Na unajua watu wengi haya maisha bwana, ni sasa na Oscar kuibukia kwenye hip hop uzeeni. Oscar sasa sema kuja sasa Oscar tujui tumuite msanii chipukizi au tumuite
Chipukizi au legendary?
Legendary.
legend moja kwa moja kapitiliza kawa legend
Simple kabisa, ni msanii mpya superstar.
superstar. Yaani lakini sio chipukizi.
Simple, mimi sio chipkizi.
Msanii mpya superstar.
Kwa sababu msanii mpya
Superstar.
Kwani chipukizi inaendana na umri?
superstar. Lakini iko nicho, lakini Oscar hajawahi kutokea msanii wa namna yako kwa cheo ulichotaja.
Yaani anachipukia nini? Msanii mpya superstar.
Superstar.
Ameingia kwenye records.
Umeingia kwenye records za nchi hii kwamba msanii mpya superstar, ila sio cheo.
Edo.
Unajua kwa nini nataka niseme hivyo?
Unataka kusemaje yani?
Kwa mfano Ali Salim. Unajua Ali Salim ameibukia kwenye lango la Simba lakini akiwa umri umekwenda. Unajua ni miaka 27.
Okay.
Unajua watu walikuwa wanamzungumzia Ali Salim ile ameibuka, watu walikuwa wanajua labda ana 19 labda
Kama chipkizi yani.
Yaani kama kinda.
katokea kama kinda. Ana 27. Kwa hiyo yeye ameibuka, watu wengi walikuwa wanamchukulia vile. Kusema kweli kuna kimtindo. Nani ameweka vizuri sana. Ni kama vile alipoteza muda lakini amejifunza mengi kuliko hata baadhi ya makipa ambao wana umri wake. Kwa sababu yeye ameshakaa kwenye lango la Simba, ashakaa kwenye lango la Simba, ashacheza Champions League.
Cheza Champions League.
Ali Salim amechukua maamuzi sahihi kama aliyachukua yeye mwenyewe.
Kwa sababu kama asingeachukua yeye mwenyewe akabaki pale angekuwa kipa watatu.
Angekuwa kipa watatu.
Angekuwa kipa watatu, maana kuna Kamara, kuna Yakubu ambaye ni Tanzania wani sasa hivi.
Yeah.
Na Simba wamemchukua Yakubu, wasingeweza hata kwa mfano Kamara akiumia, wasingeweza kumpanga Alisali mbele ya Yakubu. Kwa hiyo amechukua maamuzi ambayo ni sahihi na atacheza mechi nyingi.
Pia kuna Hussein Abel pia.
Sasa kitu ambacho yeye atakuwa na raha sana, atakuwa na mechi nyingi, dakika nyingi. Hatutakubali kuona makipa wa pili wa hizi timu kubwa wanakuwa namba 1 kwenye national team akaperform.
Wanakuwa namba 1 kwenye national team. Kwa hiyo aende akaperform.
Kitu cha msingi akaperform, tutakaa hapa tutamtetea.
Bana, kocha Morocco tutarudi naye.
Tutarudi. Yeah, tutarudi na Morocco.
Sawa. Sawa.
Zetu miaka nenda rudi waliweza kwenda uwanjani na mechi zikiwa live on TV. Tena kuna watu wanasikitika wamekosa tiketi za kwenda uwanjani, ndio wanasema nalazimika hii mechi nikaiangalie kwenye TV.
Za kwenda uwanjani.
Option ya kwanza ilikuwa kwenda uwanjani. Tufanyaje Oscar? Nadhani kuna namna kufika uwanjani, namna ya kuingia uwanjani, namna ya entertainment za uwanjani. Oscar anapenda nini akiangalia mpira akiwa bar?
Yeah.
Anapenda uhuru wake, anapenda akae sehemu nzuri asisukumwe, anapenda vinywaji vyake anavyotaka, anapenda apate sausage, nyama choma, yani mazingira hayo yawe yana outing. Anapenda, anaweza akaenda bar Oscar na watoto wake wawili, mazingira mazuri kabisa, akaenda kwenye hoteli 5 star, mazingira na watoto wake wakaangalia mpira, au akiwa nyumbani.
Yeah.
Hasa na yeye anataka aende na watoto wake akutane na mazingira yale yale tumewaandalia Watanzania, sio tu taifa. Akienda Ali Hassan Mwinyi ameandaliwa hayo mazingira, akienda kokote atakakokwenda. Mbona Tabora mechi inakuwa full house na iko live?
Yeah.
Yeah, Simba akienda pale, Yanga kuna mazingira ambayo hatujamwandalia shabiki wa Tanzania.
Somba, kwenye mechi za Taifa Stars naona wanatumika maofisa habari wa Simba, Yanga na Azam kwenye kwenda Mbagala, Buguruni na wapi, kuzunguka kwenye vyombo vya habari kupeleka watu uwanjani. Kwa nini Simba, Yanga, Azam maafisa habari wake wanatumika kwenye timu ya taifa?
Kwa wakati huu mi nimeona mpaka walimtumia mpaka yule dada Mwagala wa Tabora.
Christina.
Wa Tabora United.
Yeah.
Wamejaribu kidogo kuchupa mipaka. Wanaamini wale mbinu zao ambazo wanazozitumia kwenye club zao pengine zinaweza zikanufaisha kwa upande wa kuhamasisha watu, lakini pia mvuto ambao walikuwa nao kwa mashabiki ambao pia wanawafuatilia wanaweza wakahamasisha. Lakini tutarudi pale pale kama ambavyo wamesema mkongwe, turahisishe tu mazingira. Unajua, kwa mfano wewe una gari unaenda kutazama mechi, si ndivyo? Ukifika tu Duse pale unakutana na maskeni ya mawili yamepaki pale, magari yaishia huko huko. Kama utapaki Chang'ombe, utapaki wapi, wachache wenye gate pass watavuka. Ukiwa unatoka Mandela Road utakutana kule na beli ya tayari, umenielewa? Una familia, unaacha gari huko, unaanza unatembea na mtoto mpaka uwanjani. Lakini kuna siku tulikuwa tumegusia mageti yetu. Unajua uwanja wetu kwa Mkapa umekuwa kama nyumba ya njiwa. Nyumba ya njiwa unajua una mlango mmoja, ule ule wa kuingilia, ule ule wa kutokea. Umeelewa? Kwa maana kwamba yale ambao wanatazama ile barabara
Yeah, ni kweli.
Ndio.
ya mbele ya uwanja, lakini kuna huu uwanja, kuna mageti nyuma huku huwa hayatumiki. Kwa hiyo mazingira nayo tukirahisisha, itarahisisha hata hawa wasemaji tusiwatumie sana. Mtu anajifikiria hivi, mimi niende uwanjani nikirudi nianze kutembea mpaka Ilala, nianze kutafuta daladala. Unajua mechi zikiisha, Oscar, sikufanya research fupi, utaona games zikiisha, utaona watu wanatembea kwa miguu, wanaenda mpaka flyover ile ya kuelekea Buguruni ya Mfugale.
I mean ni Mfugale? Ya Mfugale.
Wengine wanaenda kwa mguu mpaka Ilala. Hawa wote walienda labda na usafiri. Nyakati za kurudi inakuwa changamoto, wengine wana watoto. Tukirahisisha mazingira ya kufika uwanjani, unajua football iwe starehe. So unafika pale unakutana na defender, hujaliona kumbe ndani kuna mbwa kabweka, una pressure, umeruka. Unajua sometimes watu wengine hawajazoea mambo yale.
Somba. Do you think hawa wasemaji wa hivi vilabu vikubwa Simba, Yanga, Azam huwa ndo wanasababisha wapenzi wa Simba, Yanga, Azam kwenda kuangalia mpira zikiwa zinacheza timu zao?
Hapana. Kuna siku, kuna mechi tulicheza na Uganda, ilikuwa ya kufuzu AFCON kwa nyakati zilizopita. Ilikuwa tunahitaji ushindi, nakumbuka kwenye ile mechi na Uganda.
Ndio.
Watu walijaa bila ya kutumia nguvu kubwa ambayo tumetumia.
Alafu tukafa hapa, si ndio?
Yeah.
Sio tulipita.
Au unasema ile ambayo tulifuzu kabisa?
Hiyo tumefuzu.
Ile akina Okwi.
Tulifuzu.
Okay.
Hiyo tumefuzu.
Nakumbuka.
Hatukutumia nguvu kubwa kama hii tunayoitumia sasa hivi.
Tafsiri yangu hapo ilikuwa Oscar, labda Watu hawana mapenzi na timu yao ya taifa kama ilivyo kwa vilabu hivi Simba, Yanga, Azam.
Hiyo ni moja hiyo ni kweli, lakini Suma, Oscar na Somba, watu hawana uzalendo mkubwa na taifa lao kwa ujumla. Huku kwenye sports ni sehemu ndogo tu ya kudhihirisha hilo. Uzalendo wetu na taifa letu uko chini sana, pengine kuliko wakati mwingine wote. Unazungumzia sports sawa, kwa maana ya national team, zungumzia mazingira mengine kwa maana ya Oscar akiwa anapiga sehemu hela yetu, tunamwambia Oscar ndo muda wako bwana, Oscar unaelewa Oscar kuna sehemu akipata kazi
Yeah.
Kama jambo la kupongezwa yani.
Uko jikoni.
kwenye taasisi ya serikali kuna hilo, kuna maripoti ya CAG jinsi ambavyo watu wanavyoreact.
Yeah.
Yaani kuna maeneo mengi ambayo ukija au kuna mtu anaingiza of course wahamiaji haramu, sijui kama umeelewa Hilo ni yani ndio nakueleza, kuna maeneo mengi ambayo mtu anasema bwana hao jamaa unajua dili sana ukiwaingiza nchini hao.
Masuala ya kisiasa pia. Yeah. Yeah.
Like serious, kuna watu katika sehemu ambazo wapo hawako responsible na tunajua na tunawapongeza kwa sababu ya fursa walizojipatia.